Yahe vipi? Naona kusaujika. Halafu hujulikani kwa wa kupanda au wa kushuka. Na maji yajayo hayasubiri mtu. Una tatizo gani?
Jamaa yangu, na tatizo kubwa mie, tena kubwa hasa. Wasome na kaa nyumba kukodi, eh? Na huyo mwenye nyumba wewe nakwambia na bubu za huyo, na hiyo nyumba wenyewe yavuja. Sasa mimi ninachokifikiria hapa, hata ni yawe mule nyumbani ngwa. Hapa ta wapi nyumba iliyo afadhali kidogo ngankaishi na wanangu.
Tatizo lewe linkwisha.
Tatizo linkwisha.
Ehe, mali kisa kukwambia hivyo. Dokta Mwinyi na kwenye sekta hii kana alama.
Anaika alama.
Ehe, kuna shirika la nyumba Zanzibar. Hawa wajenga nyumba kila kona ya nchi hii. Na hivi juzi wanzindua mradi mpya waita Mwinyi Housing Scheme. Huo wajenga majumba makubwa makubwa ya kifahari. Na tena mie hivi unavyoniona tayari Dokta Mwinyi kashanipa nyumba.
Ka hakupe nyumba wewe ni mjomba we. Hizi zile si nyumba zetu mie na weye. Zile nyumba za matajiri wale walilio kuku kwa ujiti.
Aliyekwambia nini? Nyumba zile yuwapewa mtu wowote ili mradi mwananchi tu. Hususan nisiye masikini ndio ambao tunkusudiwa sana kwenye ile miradi ile. Na hivi unavyoniona, mie nalipa kidogo kidogo. Hata nikitimiza miaka yangu 25 nasainishwa napewa nyumba yangu. Jumla jamala.
Basi nami kama ni hivyo nyumba naitaka. Sasa mfanye vipi?
Cha kufanya, ingia Play Store, download application yao ZHC Connect. Ukiingia tu tayari wakutana na taarifa zao shirika la nyumba. Kama watakalipa kodi, kama watakanunua nyumba, ili mradi taarifa zozote zinazohusiana na shirika hilo utazikuta hapo. Na ndio maana nikakwambia Dokta Mwinyi hapa kanaika alama.
Tena maandishi kwenye iwe, manake hafutiki. Na kuanzia leo takuwa balozi wa jambo hili.
Ana mbora. Maana inaonyesha wazi kwamba kuna watu wengine hawalitambui hili.
Kweli. Na mie sasa niache nkangile kwenye application ili mwambile somo na mie anipe yangu nyumba. Kwa sababu kila mtu aringia somo we.
Ambora.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.